Kazi Mungu ameanza kwenye maisha yetu. Na kuna watu Mungu ameanza kazi kwenye maisha yao na wanajua. Hapa napata shuhuda, hata nikiwa siko hapa napata shuhuda, mambo ambayo hata si yaani nashangaa. Tuliomba Mungu akakupa hatua ndogo, ameanza kazi. Haleluya. Tulianza, Mungu akakupa ada ya shule ya nusu mwaka, ameanza kazi. Tuliomba Mungu akafungua milango fulani unaijua, ameanza kazi. Niliaminilo ndilo hili ya kwamba yeye aliyeanza hiyo kazi ataimaliza. Wengine wanataja magari na wengine wanataja farasi, lakini mimi nitalitaja jina la Bwana. Kuna wengine wamepata ufadhili wa shule, ataimaliza hiyo kazi. Na ndicho kimenileta hapa, kwa sababu Mungu anapoanza kazi anakuaga ana plan. Usifikiri Mungu anaanzaga kazi kwa kugusagusa kama sisi mara nyingine. Hapana, Mungu anakuwa na plani, anaanzia wapi, anamalizia wapi. Mungu alikuwezesha ukajenga nyumba hadi hapo ulipofikia, ataimaliza. Hili ndilo niliaminilo. Tunaelewa? Ikiwa ni Mungu alikutendea, hili ndilo niliaminilo ya kwamba ataitimiza hiyo kazi. Tuko pamoja? Nitakuja kutangaza kwamba hicho kitu Mungu alichokianza atakikamilisha. Atakikamilisha. Kitu kadogo tu Mungu ameanza kwenye maisha yako, atakamilisha plani yote. Plani yote. Kwa sababu Mungu akija anakuja na mpango kazi ambao una mwanzo na una mwisho. Yaani ni mradi. Mradi unakuwa na siku ya kufunguliwa na siku ya kufunga.